Umekataliwa. Mtu anaweza kukukataa tu kwa sababu hata hujamkosea. Unaona tu anaambia watu, mwana mundu zaimbua, huyu mtoto ananibotu. Ukimuuliza kwa nini, hana sababu. Yaani roho tu ya mwanadamu, maybe roho ya kukataliwa inakuandama. Lakini nataka nikutie moyo mchana wa leo, kumbe ndani ya kukataliwa kuna wakati atakaye kukubali yu. Sema amen. Wanadamu watakukataa mchana wa leo, wanadamu hawa watakutenga, lakini kuna wakati wa kukubalika machoni pa Bwana. Kuna mwanaume mmoja tu ambaye anakufahamu akiwa Yesu Kristo. Watu wote wakikukataa, yeye anasema njoo kwangu mwanangu, na unapata utulivu. Kanisa sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Namuona kijana mmoja ambaye anaitwa Yusufu. Yusufu ambaye baba yake anaitwa Yakobo. Tunaelewa wengi jinsi Yakobo alivyopata wake wake. Namuona akiwa na Lea na Raheli. Na kumbe kuna jambo Mungu alikuwa anaandaa. Wakati Yakobo anafanya kazi kwa mjomba wake, akitarajia atapewa kile ambacho kingeliwaza moyo wake. Lakini kumbe desturi yao, hangeweza kuolewa msichana mdogo kama wa kwanza bado angali nyumbani. Oh, haleluya. Lakini nafurahia na Yakobo kwa sababu hakukuwa mwepesi wa kukata tamaa. Moyo wake ulimwambia nitatulia tu, bora nipate kile ambacho nitapewa. Oh, haleluya. Na kwa sababu ya mila zao alipewa Lea, kwa sababu Lea na Rachel, Rachel alikuwa mdogo na Lea alikuwa mkubwa. Anapopewa Lea akafikiria, jamii ya Yakobo, ya Labani ilifikiria atatulia naye, lakini bado moyo wake ulikuwa na haja na Rachel. Wakati Labani anafikiria anamtesa, naye anasema nitavumilia, liwe liwalo nitavumilia. Hata kama utasema nifanye kazi zaidi ya miaka hata 20, niko tayari kufanya ila nipate yule ambaye nitaishi na yeye. Oh, haleluya. Najaribu kusema katika maisha ya mwanadamu, kaa katika uvumilivu. Wakati unavumilia kuna mambo mazuri yanakuja. Wakati wanadamu wanasema imeisha, yeye anasema tulia. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hawa wanawake wawili kukaa, madada wamekaa katika nyumba ya Yakobo, namuona Mungu akifungua tumbo ya Lea na tumbo ya Rachel inakawia. Kumbe kuna wakati mwingine Mungu anaweza kufanya mambo katika maisha ya mwanadamu. Ingekuwa ni huku Maragoli watu wanaongeanga asubuhi na mchana. Inakuwa historia ya kuamuka, vikundi vinapangwa kwa sababu ya mtu mmoja tu. Lakini kumbe wakati wewe unakaa kikao changu, kuna mambo mazuri Mungu anaandaa mahali. Wakati unaponiongea kuna mambo mazuri Mungu anaongea juu yangu. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namuona baada ya Mungu kufungua tumbo la Lea, Lea anapata watoto. Lakini mwisho anafungua nyumba ya Rachel. Rachel anapata watoto wawili, Yosefa na Benjamini. Biblia inasema Rachel alikufa baada ya kumzaa Benjamini. Na kwa sababu ya upendo wa mzee Yakobo na watoto wake na mke wake, Biblia inasema alipenda watoto wa Rachel zaidi kushinda watoto hawa wa dada yake Lea. Baadhi ya watoto hawa ninamuona Yusufu ambaye nataka nizungumzie mchana wa leo. Yusufu anapopatikana, Mungu akaanza kumtumikia. Mungu anainua Yusufu, lakini kwa sababu ya kukataliwa na ndugu zake, kwa sababu ya roho chafu ndugu zake walikuwa nayo, naona wakitenga Yusufu, wakimbandika hata majina. Unaishi na watu wamekuweka majina. Wakati unapotembea wanakusimanga wakisema ndio huyo. Wakati unacheka nao wanasema wanajidanganya, wewe ndio ule. Lakini nataka nikwambie majina hayana maana. Hata wakikuita gutu, hakuna siku utakuwa gutu. Kuna wakati Mungu anasema huyu ni mtu wangu. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amuona Yusufu Mungu akianza kumtumikia, anamuondoa kati ya ndugu zake.
Anampa ujumbe wa kuambia ndugu zake mambo yanayokuja, lakini ndugu zake kwa sababu hawakumjua Mungu, nasema hivyo, hawakufahamu Mungu ni nani, hawakujua Mungu anaweza tumia vilivyodharauliwa kuaibisha walio na nguvu. Hakujua hiyo. Ndugu zake walijua hawa ndio wanastahili kubarikiwa peke yao, lakini nafurahia na huyu Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu, Mungu ambaye haangalii jinsi mwanadamu anaangalia, Mungu ambaye hatazami jinsi mwanadamu alivyo na mawazo.